Katika PM Sports News hii leo, Simba kuwafuata Raja Casablanca bila Mohamed Hussein Tshabalala, kocha Sebastian Nkoma atimuliwa na Yanga Princess, na kimataifa Anthony Joshua amwambia Tyson Fury anataka naye pambano asimkwepe. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News, ni kupeleka katika viwanja vya michezo. Mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Taarifa yetu ya kwanza ni kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeondoka leo saa 9 alasiri kikiwa na wachezaji 13 wanaotangulia kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca Jumamosi hii. Kikosi hicho kinapitia Doha, Qatar na kuunganisha ndege hadi katika nchi ya Morocco. Kesho watakuwa wamewasili. Akizungumza katika mazoezi ya mwisho ya timu hiyo kabla ya kuondoka, kocha msaidizi wa Simba Juma Mgunda amesema mechi hiyo ni muhimu kama mechi nyingine licha tayari Simba imeshafuzu katika hatua ya robo fainali, kwani kocha mkuu Robertinho amesema kuna kitu atakipata katika mechi hiyo.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hili kwamba tumefanya mazoezi yetu ya mwisho leo, na leo Mungu akijali jioni tutaondoka kwenda Morocco.
Yep.
Lakini kubwa ni kwamba maandalizi ya mchezo wetu na Raja kwa kweli kutokana na mazoezi na programu ambayo ilikuwa imewekwa na mwalimu Chief Coach Robertinho, kwa kweli tumefanya vizuri, na leo kama ulivyoona mwalimu Robertinho pia alikuwa anazidi kusimamia kumalizia ile programu ambayo alikuwa ametengeneza.
Yeah.
Kwa hiyo kubwa ni kwamba mazoezi yote ambayo tulikuwa tumeyapanga kwa kweli yamekwenda vizuri na wachezaji wako vizuri na tuko tayari kwenda kuiwakilisha klabu kwenye mechi yetu muhimu ijayo. Labda niseme tu kitu kimoja, hii mechi tunayokwenda kucheza, tuongea na mwalimu na Robertinho amesema kwamba mechi hii ni moja ya mechi muhimu sana katika mechi zetu.
Yeah.
Kwa hiyo tutaichukulia kwa umuhimu wa kipekee kwamba hata kwenye quarter final tunaenda kucheza na timu zenye level kama ya kwake.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu Robertinho katika mikakati yake ambayo ameiweka kiufundi ni kwamba tunaenda kuichukulia mechi hii kama mechi nyingine yote muhimu, haijalishi kwamba hata kama tumeshapata nafasi ya kwenda robo finali.
Robo finali.
Kwa hiyo kubwa ni kwamba mipango ya mwalimu juu ya mechi hii ni kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya kile ambacho tutegemea kufanya tunapokwenda kucheza na mechi yoyote ambayo tutakuwa tumepangiwa ya robo finali.
Katika mchezo huo Simba itamkosa mlinzi wake wa pembeni Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ana kadi mbili za njano. Kwa maana hiyo hatoambatana na timu hiyo hata kama atakapomaliza majukumu ya timu ya taifa, lakini wengine wote waliobaki watajiunga na timu kule Morocco baada ya mechi zao za kimataifa katika mataifa mbalimbali ambapo hivi sasa wameondoka. Tugeukie katika soka la wanawake ambapo uongozi wa klabu ya Yanga umeafikiana kuachana na kocha wa kikosi cha timu ya wanawake ya Yanga Princess Sebastian Nkoma baada ya kuonekana timu hiyo haifanyi vizuri licha ya kuwekeza kwa kiasi kikubwa, ambapo katika barua iliyotolewa na klabu hiyo katika vyombo vya habari hii leo imeeleza kwamba kwa sasa timu hiyo itakuwa chini ya kocha Fredi Mbuna hadi mwishoni mwa msimu huu. Kwa sasa Yanga Princess inashika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi ya wanawake wakiwa na alama zao 22 nyuma ya watani zao wa jadi Simba Queens ambao wana alama 27, JKT Queens alama 28 na Fountain Gate ambao vinara katika ligi hiyo wakiwa na alama 29 baada ya wote kucheza michezo 12. Mapema mwezi huu kocha Nkoma alisema kwamba ndani ya kikosi hicho ambacho yeye hajakisajili hawezi kulaumiwa kwa sababu amekuta wachezaji ambao tayari uongozi umeshawasajili. Kwa hiyo kama alikuwa akijitabiria kumalizana na Yanga muda si mrefu na kuachia kikosi chao. Twende kimataifa. Antonio Conte amewashukuru mashabiki wa Tottenham Hotspur kwa msaada na shukrani zao, huku akisema kwamba pia amewakaribisha wale wote katika klabu hiyo ambao walishiriki katika kuinua soka la timu hiyo ya kule London, ambapo Mwitaliano huyo mwenye umri wa miaka 53 aliondoka kwa makubaliano maalum siku ya Jumapili baada ya kuhudumu kwa miezi 16, na kuondoka kwake kumekuja kufuatia mahojiano makali baada ya mechi ya tarehe 19 mwezi huu. Katika Instagram yake, Conte alisema mashabiki walikuwa wakimpa sana sapoti ya sauti pale uwanjani wakati mwingine wanapomuimba, lakini aliandika katika Instagram yake, hapa nikimnukuu, "Safari yetu pamoja imekamilika, ninakutakieni kila la heri." Mwisho wa kunukuu, aliandika Mwitaliano huyo Antonio Conte akiachana na Spurs siku ya Jumapili. Tugeukie katika masumbwi ambapo Anthony Joshua amesema kwamba Tyson Fury anaweza kujikomboa kutoka katika sarakasi ambazo anazipiga hivi sasa za kumkwepa kwepa, lakini pia pambano lake ambalo limeahirishwa kati yake na Usyk, basi itakuwa ni wakati mzuri wa kuweza kupambana Waingereza tupo katika ile dabi ya kule nchini England, ambapo Mazungumzo kati ya Alexander Usyk pamoja na Tyson Fury yaliweza kuvunjika mapema kabisa wiki iliyopita, na hivi sasa Joshua amesema ni wakati wake kumkaribisha Fury waweze kuzichapa. Lakini Joshua mwenye umri wa miaka 33 atapambana na Marekani Jermaine Franklin siku ya Jumamosi katika pambano ambalo litapigwa katika uwanja wa O2 Arena katika jiji la London, ukiwa ni mpambano mkubwa kabisa wa kwanza baada ya muda mrefu wa Joshua kukaa nje. Joshua amesema kwamba hakuna kipindi kizuri kama hiki cha sasa kuweza kupambana na Tyson Fury, na yupo tayari baada ya kupambana na Franklin apewe pambano na Fury waweze kuzichapa. Tugeukie katika michuano ya kufuzu kwa Euro 2024 ambapo Jamhuri ya Ireland ilianza vibaya katika kufuzu michuano hiyo, huku bao bora kabisa la Benjamin Pavard, mlinzi huyo wa Ufaransa, likiipa Ufaransa ushindi pekee kabisa wa bao 1-0 katika mji wa Dublin, wakiwa wamebana sana Ufaransa katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili baada ya dakika 5 tu kuanza waliweza kuruhusu goli ambapo Pavard alinyang'anya pasi ya Josh Cullen na kuachia shuti kali kabisa ambalo lilikwenda moja kwa moja nyavuni na kuifikisha alama 6 katika kundi B la michuano ya kufuzu kwa Euro 2024. Naye mlinzi wa Man City Nathan Ake alifunga mabao mawili katika ushindi wa bao 3-0 ambapo Uholanzi waliweza kupata dhidi ya Gibraltar katika mchezo mwingine wa kundi B la michuano ya Euro 2024 na kufuzu ili kuweza kufuzu katika mashindano hayo mwakani, na hivyo kwenda katika nafasi ya tatu ya msimamo katika kundi lao la B ambalo lina timu za Ufaransa pia, na huo ukiwa ni ushindi wa pili, mechi ya pili kwa kocha Ronald Koeman katika kikosi cha timu ya taifa ya Uholanzi. Na tuhitimishe katika mchezo wa tennis ambapo bingwa wa Wimbledon Elena Rybakina amefuzu katika robo finali ya mashindano ya wazi ya Miami baada ya kumshinda Elise Mertens kwa seti za 1-1. Mchezaji huyo wa Kazakhstan alimshinda mpinzani wake wa Belgiji kwa seti 4, 6-4 na 6-3. Lakini Rybakina sasa anakuwa ameweka rekodi ya kutoshindwa mechi 11 na mara mwisho akitoka kuchukua ile michuano ya Indian Wells mapema kabisa mwezi huu wa March. Hawa ni wanadada ambao wanatamba hivi sasa katika mchezo wa tennis, na unaweza ukajiuliza mtu kama Naomi Osaka yuko wapi? Upepo unakwenda na kuvuma, lakini kuna Emma Raducanu, kina Emma Watson, wachezaji wengi tu wazuri kwa upande wa kina dada wakiwa kidogo wanapitiwa pitiwa ama wanazidiwa na wachezaji wadogo kama kina Rybakina na Emma Raducanu. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, ikiwa inafikia tamati hivyo, lakini katika video yetu ya leo nikwambie tu mbwembwe nyingi, wakati mwingine unaweza ukapata lawama ukaambiwa kabisa katika mtaa wetu usirudi kwa sababu umeihujumu timu. Huyu bwana akataka kupiga penalti, lakini alichokipiga mpira watu wameokota maeneo ya Gongo la Mboto. Yeah, nafikiri umeburudika na video yetu hii ambayo inakuonyesha kabisa ujuzi wa kupiga penalti. Pia wakati mwingine wanasema mpigaji analiona goli dogo, lakini kipa anaona goli lake kubwa. Mwisho wa siku kosa inakuwa kwa mpigaji ama kwa kipa kushindwa kuzuia katika kwa mchomo. Mwisho wa PM Sports News, lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii kwa jina la PMTV TZ, lakini pia hapa unatupata YouTube kwa PMTV Tanzania. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo vipo hapa katika chaneli yetu, burudani pamoja na michezo. Mimi naitwa Jumaidi. Bye bye.